Naam, karibu kabisa mpenzi msikilizaji wa KAJO Online Radio, the best online radio, tukirusha masafa yetu kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Kama ilivyo ada, leo kipindi chetu hewani ni MADA MEZANI. Uko nami mtangazaji wako mchana huu wa leo, Jumamosi tulivu, Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2022, tarehe mosi Januari 2022. Pia nasi studio tukiwa tunawatakia sikukuu njema, tukiwa tunasherehekea pamoja nasi. Hivyo mada yetu kwa siku ya leo itakuwa inahusiana na mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Uko nami mtangazaji wako Kalisti mwana wa Josefu. Pia studio siko peke yangu, niko na
Changwa Kieu, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nafikiri pia tutakuwa pamoja katika kuipambanua hii mada. Nashukuru ndugu mtangazaji.
pia katika kuweza kuichanganua hii mada yetu, pia tutapata fursa na wasaa kuweza kumwalika ndugu yetu Comrade Carlos William Mwigani kwa njia ya simu. Yeye pia atatuelezea jinsi anavyoelewa mada yetu ambayo tumeweka mezani kwa siku ya leo juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Mdhamini wetu mkubwa wa kipindi chetu hichi ni KAJO MNJELU BLOG. Yeye ndiye anayefanya tunarusha matangazo mbashara. Ni blogu ambayo inahusiana na masuala mazima yote kijamii, kisiasa, kiuchumi, utamaduni, michezo, burudani, kuhusiana pia bila kusahau teknolojia. Ni blogu ambayo inarusha matangazo mbalimbali na pia habari mbalimbali kede kede za vichwa vya magazeti kila siku. Jaribu kupitia uweze kuona hiyo tovuti yetu ya KAJO MNJELU BLOG. Basi bila kupoteza wakati, tuanze moja kwa moja na mada yetu kama inavyosema, mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Uwanja ni wako ndugu yangu Changwa Kieu, kuweza kuidadavua hii mada ambayo tumeweka kwa siku ya leo.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nafikiri kabla sijaanza kudadavua hii mada, ningependa kwanza na mimi nishirikiane na Watanzania wote kuitakia jamii ya Tanzania heri ya mwaka mpya, ukawe ni mwaka wenye mafanikio kwao, lakini pia wasisahau kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio ametusaidia mpaka hapa tulipofikia. Nafikiri kwa kuanzia, ndugu mtazamaji, nikianza na mada yetu mezani, mada yetu inasema mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, ni wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Ndugu mtangazaji, kabla ya kuanza kuichambua, nafikiri tuanze kuangalia kwanza vijana ni akina nani. Unapozungumzia vijana, ni watu ambao ni muhimu sana kwa taifa hili, ni watu ambao ni nguzo kuu hasa katika kufanya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kwa kifupi, vijana ni uti wa mgongo wa taifa. Sasa tumetoka wapi ndugu mtangazaji? Sisi kama vijana tumetoka katika taifa lenye vijana wenye uwezo mdogo kielimu. Lakini pamoja na kuwa na uwezo mdogo kielimu, vijana walikuwa ni wachakalikaji katika nyanja zote muhimu, kisiasa, kiuchumi pamoja na kimichezo.
Ndiyo.
Nafikiri sitogusa awamu moja moja, lakini tutabezi tu kwa mifano michache. Nafikiri kwa wakati ule tukiangalia wakina Lowassa, wakina Sokoine, wakina Ibrahim Lipumba, kwa wakati ule walikuwa ni vijana, walikuwa ni wachakalikaji wakuu hasa kisiasa, lakini pia kiuchumi, kimichezo walikuwa ni vijana.
Sasa tumetoka kwenye taifa la vijana wenye uwezo mdogo kielimu, sasa tuko wapi? Tupo katika vijana wenye uwezo kielimu.
Ndio, ndio.
Vijana pamoja na kwamba bado ndio wenye uwezo kielimu, lakini ni wachakalikaji hasa katika uzalishaji. Lakini la tatu, mheshimiwa, ukiachana na tulikotoka, tulipo sasa ni kwamba vijana wameathiriwa zaidi na hili janga jipya, inamaanisha sayansi na teknolojia imeathiri sana vijana wetu, hasa katika upande wa negative.
Ndio, ndio.
Lakini pamoja na kwamba kuna negative, lakini pia kuna positive, namna gani teknolojia imewaathiri vijana. Lakini tunaenda wapi mheshimiwa? Tunakoenda, tunaenda katika taifa ambalo vijana takribani wote watakuwa wameelimika. I mean wote watakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika, watakuwa wamepata elimu, kwa sababu nafikiri unaona sera ya elimu ya sasa ya Tanzania ni pamoja na elimu bure, hivyo inawapa access vijana wengi kuweza kufanyaje, kupata elimu.
Ndio, ndio. Kupata elimu, uelewa.
Ndio, kwa tunatoka kule kwamba vijana walikuwa hawana uelewa, tumekuja katika vijana wengi walikuwa na uelewa. Sasa tunaenda katika taifa ambalo vijana wote watakuwa na nini? Na uwezo kielimu.
Na uelewa, yes.
Sasa shida iko wapi mheshimiwa?
Ndio, ndio.
Shida ipo, vijana kwa hivi sasa wamekuwa ni chanzo cha matatizo, migogoro katika jamii. Jamii inategemea ipate msaada kutoka kwa vijana, lakini vijana wamekuwa ni chanzo cha nini?
Cha migogoro, ndio.
Cha migogoro. Lakini pia ndugu mtangazaji, vijana wameshindwa kuisaidia jamii katika kutatua changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, kuliko vile jamii inavyowategemea wao watoe msaada, lakini wao wamekuwa ni chanzo cha migogoro. Kwa hiyo jamii inategemea kitu fulani kwa vijana, lakini vijana wameshindwa kutoa ile kitu ambacho jamii wanafanyaje, wanategemea. Sasa ndugu mtangazaji, nafikiri taswira yangu kwa vijana kwa ujumla ni kwamba wanatakiwa kutengeneza mazingira ambayo yatailazimisha serikali iweze kuwasaidia vijana, lakini na kuleta maendeleo yenye tija. Kwa nini? Kwa jamii.
Kwa jamii.
Tunategemea tumewapa elimu. Sasa kama tumewapa elimu, wasiwe mzigo kwa taifa, waitumie ile elimu yao kuleta matokeo chanya katika nini?
Jamii.
Katika jamii. Sasa vijana wamekuwa ni watu ambao wanalia kwa serikali kwamba serikali haitupi ajira, serikali imetuacha vijana. Lakini sasa, ndugu mwanahabari, tusiangalie kwamba serikali imewaacha vijana, serikali haitoi ajira kwa vijana. Sasa je, vijana wamefanya nini kitu ambacho kitaishawishi serikali ikawagusa wale vijana au ikagusa jamii zao wanazoishi? Kwa hiyo unaona changamoto kubwa mahali ilipo, ndugu mtangazaji.
Ndio, ndio.
Ni kweli tuna elimu, lakini je, tunaiforce vipi serikali?
Yes. How we position our youths.
Sisi kama vijana tuna uwezo wa kukaa tukajiorganize, tukaandaa suggestion, tukaandaa mipango kwamba tunataka tufanye jambo fulani katika jamii, tukapeleka proposal serikalini.
Ndio, ndio.
Serikali haimfuati kijana mmoja mmoja mahali alipo. Serikali inafuata vijana wenye maono, vijana wamejiorganize, wanataka kufanya kitu fulani kwenye jamii, na kile kitu ambacho wanataka kukifanya serikali kikiangalia, ikiona kinatija kwa jamii, haiwezi kawacha. Nina mfano mzuri, kuna vijana wako Dodoma hapa, wamemaliza katika chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Walimaliza chuo wakamfuata mkuu wa wilaya, wakamwambia mkuu wa wilaya, sisi tuna jambo hili na hili na hili, na katika vitu ambavyo tumejipangilia kuandaa, changamoto yetu ni hii, changamoto yetu ni hii.
Ndio, ndio.
Mkuu wa wilaya akawatafutia eneo. Wale vijana walikuwa wanataka kujishughulisha na masuala ya ujasiriamali, ikiwemo kilimo pamoja na nini na ufugaji.
Na ufugaji. Yes.
Mkuu wa wilaya yule akawapatia eneo, lakini akawatafutia wadau mbalimbali, ikiwemo watu wenye uzoefu katika kilimo, watu wenye uzoefu katika ujasiriamali, lakini pia watu ambao watawashika mkono, I mean kuwapatia mitaji.
Sawa.
Sasa wale vijana mpaka leo hii wamefanikiwa, ndugu mwandishi wa habari, mpaka leo wamefika katika sehemu ambayo wameweza kujenga nyumba, kila kijana na nyumba yake.
Ndio, ndio. On how they position towards the government.
Yeah, na sasa wale vijana wanazidi kufanya maendeleo, nafikiri wanatoa taswira juu ya vijana wengine tufanye nini kwa jamii.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri ndugu mwandishi wa habari,
Moja kwa moja unafuatilia matangazo mubashara kutoka Kajo Online Radio. Kipindi hewani ni mada mezani. Mada yetu kwa siku ya leo, hujachelewa kuambatana nasi. Mada yetu inaendelea. Mada yetu nasema mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Hujachelewa, unaweza kuambatana nasi kwa kushiriki mada hii kwa kututumia ujumbe mfupi kwa nambari yetu ya simu ya hapa studio ya 0629835302, 0629835302. Naam, mpenzi msikilizaji wa Kajo Online Radio, kama ilivyotaradidi, kama tulivyokueleza, pia tutashiriki na comrade wetu kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Comrade Carlos William Mgani katika mada yetu hii. Tuko live kabisa na ndugu yetu Comrade Carlos Mgani. Halo, kwenye simu.
Habari yako?
Ni nzuri, sijui habari yako, unaendeleaje? Kuna tatizo la kimtandao, kidogo, tunaomba mtuwie wazi. Mtandao utapokaa sawa, tutamsikiliza ndugu yetu Comrade Kindakindaki anazungumzaje juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Na mpenzi msikilizaji wa Kajo Online Radio, tunaendelea na kipindi chetu hewani cha mada mezani. Mada yetu kwa siku ya leo inayohusiana na mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tunaendelea kama vijana. Karibu sana ndugu yangu, tuendelee na mada yetu.
Sasa ndugu mtangazaji, nafikiri tukiendelea kumsubiri Comrade Kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi ndugu Carlos Mgani, nafikiri ningependa kuzungumza machache especially kwa vijana, lakini pamoja na serikali.
Ndio, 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 ndio,
Nikianza na vijana, ningependa kutoa ushauri.
ndio,
Jambo la kwanza, ningependa kuwashauri vijana waache kuwa watu wa kulalamika.
ndio, ndio,
Unajua, unapolalamika juu ya jambo fulani ama unapoona kwamba hujatendewa haki, lazima uangalie wewe umefanya nini.
ndio.
Unajua kuna mwanafalsafa mmoja alisemaje, usijiulize taifa ama nchi imekufanyia nini, lakini jiulize wewe umeifanyia nini nchi au taifa.
Yes. Umelifanyia nini taifa? Yes.
Sasa taifa imekupa elimu, taifa limekupa mazingira mazuri ya wewe kufanya kazi, limekutengenezea miundombinu.
Ndio,
Haina haja ya kukaa na kulalamika lalamika kwamba hatupati ajira. Of course, mtu ukishasoma katika specialist fulani inatakiwa ukaifanyie kazi ile specialist, lakini sasa tujiulize, je, kuna taifa linaloweza kuajiri vijana wake wote?
Ndio.
Hata ukienda Marekani, hata ukienda China, hata ukienda nchi zote zilizoendelea, hakuna taifa lililo na uwezo wa kuajiri vijana wote, isipokuwa linaajiri wachache wale wenye uwezo nao, lakini wale wengine wanaendelea kutumia utajiri wa nchi yao, ikiwemo miundombinu, amani walionayo, rasilimali watu,
Rasilimali watu, rasilimali nchi kama kabisa kabisa.
utalii. Tuna resources za kutosha, tuna misitu ya kutosha. Vijana tunaweza tukajikita zaidi katika kujiajiri huko. Lakini pia ushauri mwingine ningependa kutoa kwa serikali moja kwa moja, pamoja na kwamba serikali halina uwezo wa kuajiri vijana wote, basi litengeneze mfumo rafiki ambao utaunganisha kati ya serikali pamoja na vijana, kwa sababu kilichopo, ndugu mtangazaji, kwa sasa ni kwamba kumekuwa kuna gap kati ya vijana na serikali. Vijana wanaitupia lawama serikali, lakini serikali inawatupia lawama.
Vijana,
Kwa hiyo unaona inatengeneza mgongano kati ya makundi haya mawili. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sasa, serikali iwasogeze vijana karibu, namaanisha izidi kuwaboreshea miundombinu, lakini isiishie tu kwenye ile elimu wanayoipata darasani, iishie katika ni namna gani wataweza kuitransform ile elimu wanayoipata darasani, kuitransform katika kuleta matokeo chanya ama kujitengenezea kipato wakiwa katika nini, katika mazingira ya kawaida.
mazingira ya kawaida, from out from learning experience, wawe na uwezo wa kujitegemea.
Ndio kwa sababu tukiwa shuleni tunajifunza masuala ya life skills.
Yes,
Life skills haikutaki wewe ubezi katika kuajiriwa.
yes,
Life skills inakutaka wewe ni namna gani unatumia rasilimali zilizopo katika jamii yako katika kujitengenezea nini, kipato.
kipato. Yes,
Kwa nafikiri serikali ikitengeneza mfumo kama huu utakuwa ni mfumo rafiki sana kwa vijana. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nafikiri serikali pia inaweza kujiuliza hapo inakosea wapi katika kuwasaidia vijana, lakini pia itafute namna ambayo itaweza kuwasogezea vijana zaidi vyanzo vya mapato ikiwamo fedha, namaanisha ikiwezekana iwatengenezee hasa elimu ya vijana kuweza kutumia pesa. Unajua vijana wamekuwa ni waoga sana kukopa. Sasa hiyo changamoto unakuta kule afisa vijana ana pesa ya kutosha kwa ajili ya kuwakopesha vijana, lakini vijana wanaogopa kukopa.
yes,
Kwa nini wanaogopa kukopa? Ni kwa sababu kile wanachokiona kinawatokea vijana wenzao hakiwashawishi wao kufanyaje, kukopa.
yes, yes,
Kwa hiyo unakuta mazingira yaliyoandaliwa na serikali, ndugu mwandishi, bado si rafiki sana kwa vijana. Kauli zinazotolewa na viongozi wetu wakubwa, matamko, viongozi wamekuwa wanatoa matamko ambayo kwa kweli yanaleta mgongano kati ya serikali na vijana, lakini pia yanashusha ile hamasa ya vijana kutaka kufikia maendeleo ama kutaka kulisaidia taifa ama kujikwamua wao katika ile wimbi la nini, la umaskini pamoja na ajira.
la umaskini.
Kwa hiyo mtazamo wangu pia ni huu.
Ni kweli unachozungumza ni kitu ambacho kiko zaidi shahidi, ni kitu ambacho kweli kiko katika maisha uhalisia, lakini tunaona serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu mama yetu mpendwa sana Samia Hassan Suluhu imejizatiti kuweza kuhakikisha inawapa fursa vijana katika nyanja kede kede za kimaisha zikiwemo za kiuchumi, kijamii, kisiasa, michezo, burudani pamoja na teknolojia. Tunaona pia hata katika safu za masuala mazima ya kiongozi managerial function, tunaona siku hizi katika nchi yetu vijana pia wametumika sana katika masuala ya kiongozi. Hata tukiona wakuu wa wilaya wakurugenzi pia vijana wamepata fursa, na katika nafasi zingine mbalimbali tunaona pia Kuna viongozi au wabunge wawakilishi wa vijana kuhusiana na masuala mazima yetu, wapo wanatuelezea, lakini pia kumekuwa na mambo mengi ambayo serikali ina uwezo kutusaidia sisi vijana. Tuko tayari kwenye line, ndugu yetu Comrade Kindakindaki yuko live kwenye line. Hello.
Hey, hello.
Habari?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, karibu sana ndugu yangu, uko live kabisa ndani ya Kajo Online Radio tukirusha matangazo mbashara katika kipindi chetu cha mada mezani kwa siku ya leo. Mada yetu kwa siku ya leo ikiwa inasema mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda sisi kama vijana. Karibu sana comrade.
Asante sana kwa heshima hiyo.
Ndio.
Ndio.
Karibu uweze kuelezea au una mchango gani au una chochote cha kusema juu ya mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaenda kama vijana. Unaweza ukaanza hata kwa kujitambulisha pia.
Kwanza kabisa mimi naitwa Comrade William Carlos Mujani.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kama ulivyosema ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ndio. Ndio.
lakini pia ni mwanasiasa ninayeamini katika ujamaa uliochanganyikana na ubepari.
Ndio.
Kwanza kabisa nishukuru kwa kupata nafasi hii adhimu na adimu, mimi kama kijana mdogo kuelezea mchango wa vijana katika maendeleo ya nchi hii, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaelekea.
Ndio. Ndio.
Unapozungumzia maendeleo, tunazungumzia katika nyanja tatu.
Ndio.
Kuna nyanja ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi ni sehemu tatu ambazo hauwezi ukaepuka kuzungumza dhana ya maendeleo kwa taifa letu.
Ndio.
Lakini tunafika mbali zaidi kumzungumzia kijana. Unaposema kijana, kijana ni kwa mujibu wa sera ya vijana ya mwaka 2007 inamweleza kijana, inamtambua kijana ni mtu yoyote mwenye umri kuanzia miaka 15 hadi miaka 35.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye yupo katika umri kati ya hiyo miaka, huyo tunamsema kama ni kijana.
Ndio.
Unapozungumzia maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania tangu tulipata uhuru mwaka 1961, hakuna namna ambavyo unaweza ukaepuka kumzungumzia kijana kama sehemu kubwa,
Ndio. Ndio.
kama mtu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo ya taifa hili, japo ni katika kipindi tofauti tofauti. Mfano, kabla ya uhuru, manake kabla ya 1961 nchi yetu ilivyoingia katika uhuru, dhamira kubwa au mchango mkubwa wa kijana tunayemzungumzia hapa ilikuwa ni kuleta ukombozi wa kisiasa nchini Tanzania, na ndio maana tunawazungumzia watu kama vile Tewa Saidi, Tewa, vijana kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Sky, wakina John Rupia. Lakini pia hauwezi ukazungumzia ukombozi wa kisiasa bila kumzungumzia Bibi Titi,
Mohamed.
Mohamed Titi, lakini pia Abeid Karume.
Yes.
Hawa ni miongoni mwa vijana wachache ambao walivuja jasho, walimwaga damu na wengine walikubali hata kufa ili kuhakikisha nchi yetu inakomboka kisiasa. Kwa hiyo tukizungumzia mchango wa vijana kwa maendeleo ya taifa hili, mchango wa vijana kabla ya uhuru ilikuwa kubwa zaidi ni kuleta amani, utulivu na mshikamano, lakini zaidi kwa zaidi ni katika uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na baadhi ya mataifa mengine. Ndio maana tunakumbuka baada ya yetu kupata uhuru mwaka 1961, Nyerere akasema kwamba hatuwezi kujivunia tumepata uhuru wa Tanzania ikiwa kuna mataifa jirani bado yapo katika minyororo ya wakoloni. Akaplay part kubwa sana kuhakikisha hata nchi zingine za Afrika zinapata uhuru. Lakini pia ukizungumzia suala la kiuchumi, tukumbuke sera ya viwanda, tukumbuke sera ya ujamaa na kujitegemea ambayo iliazimiwa pale na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1967 Katika Azimio la Arusha ilikuwa na mlengo wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaingia katika maendeleo kwa nyakati zile na kwa uwezo ule wa kiuchumi. Na ndio maana sera hii ya ujamaa na kujitegemea ilikuwa inamshawishi kijana ajue ni namna gani au kwa jinsi gani yeye ni hazina kwa taifa, aweze kujitegemea kupitia kilimo, aweze kujitegemea kupitia viwanda na vyanzo vingi vya uchumi. Waliohamasika mwaka 1967, wengine walitoka Pwani, kuna vijana walitoka Kigoma, kuna vijana walitoka Dar es Salaam kwenda Arusha, walitembea kwa mguu kwa ajili ya kusikiliza Azimio la Arusha lilikuwa linawataka vijana kufanya nini. Kwa hiyo tukizungumzia kwenye suala zima kwenye sekta ya kiuchumi, vijana pia kupitia miradi mbalimbali ambayo ilianzishwa baada ya uhuru, waliohusika katika ujenzi wa taifa hili katika barabara, katika vituo vya afya, lakini pia waliohamasika kujifunza na kupata elimu walikuwa ni vijana.
Ndio.
Lakini pia ukimwangalia kijana wa miaka hiyo kabla ya uhuru na baada ya uhuru katika kipindi cha mwanzoni, alikuwa ni kijana ambaye ana uwezo wa kuzalisha, lakini pia alikuwa ni kijana ambaye anahusika kwenye shughuli za kuleta maadili kwenye jamii.
Naam. Comrade,
Ndio.
nadhani umezungumzia sana wapi vijana tumetoka, lakini vipi mchango wako, wapi vijana tupo na wapi vijana tunaenda kama taifa letu sisi la Tanzania, kwa sababu muda wetu kidogo unatupa mkono hapa studio, tumebakiwa na dakika chache.
Kwa huko ndiko tulikotoka.
Sasa kwa maono yako, ni wapi tupo na wapi tunaenda sisi kama vijana, angalau kwa dakika chache, ili tuweze kuendelea na ratiba zingine?
Asante sana. Vijana tulipo, naweza nikasema tuko sehemu nzuri, lakini pia tuko sehemu mbaya, tuko katikati.
Ndio.
Nchi yetu inakabiliwa na matatizo kadhaa,
Ndio.
ikiwemo suala zima la ukoloni mamboleo,
Ndio.
inakabiliwa na tatizo la matumizi mabovu ya utandawazi kwa vijana, lakini pia inakabiliwa na tatizo la ajira.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema tulipo sasa hivi vijana tuko katika kipindi kigumu sana kwenye suala zima la ajira, suala zima la kukabiliwa na matumizi mabovu ya utandawazi, lakini pia tunakabiliwa na uwepo pia wa siasa chafu kwa baadhi ya watu, sio wote. Kwa hapo ndipo tulipo. Tunapoelekea ni wapi na tunapoelekea tufanye nini, inategemea vijana akitambua yeye kuwa kwamba yeye ni hazina kwa taifa hili. Taifa hili sasa hivi lina vijana wengi wenye uwezo mbalimbali. Kuna vijana ambao wamesomea masuala ya miamba, lakini pia kuna vijana wamesomea masuala ya madini. Kuna vijana wenye uwezo katika masuala zima ya ujuzi mbalimbali, ujenzi, na mambo kadha wa kadha. Sasa hizi taaluma na ujuzi mbalimbali ambao tunao vijana, ili kusema kwamba tunaelekea pazuri ni pale ambapo vijana tutatambua kwamba thamani yetu katika hizi taaluma tulizonazo ni vipi na tunatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo sisi wenyewe, kwa sababu maendeleo yanaanza na mtu, alafu baadaye kupitia maendeleo yetu sisi tutakapolipa kodi, baada ya kupata wajasiriamali mbalimbali, tukawapata wagunduzi mbalimbali, tukapata watu waliotengeneza pesa kupitia taaluma zao, hata taifa pia litapata maendeleo.
Ndio. Asante sana Comrade, muda wetu studio umeturupa mkono. Tunakushukuru kwa kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu katika mada yetu ya leo ambayo ilikuwa inahusiana na mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaendelea kama vijana. Tunashukuru sana Comrade.
Asante sana, karibuni tena.
Asante. Huyo alikuwa ni Comrade Carlos William Mgani. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pia ni mwandishi nguli wa makala za siasa, kijamii, uchumi, mahusiano na Kadhalika. Ulikuwa unatusikiliza mbashara kabisa. Hii ni Kajo Online Radio, tulikuwa tunarusha matangazo kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Hii leo ni mwaka mpya, Januari mosi, Jumamosi ya kwanza mwaka 2022. Studio bila hiana tunawatakia sherehe njema, msherekee kwa amani, utulivu, tutunze utu wetu, tutunze amani yetu, tudumishe umoja, upendo na mshikamano sisi kama wa Tanzania. Tulikuwa na ndugu yetu hapa studio.
Changwa Kieu ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia unaweza ukanipata katika mitandao ya jamii ikiwemo Facebook page yangu inaitwa Mzalendo TZ, lakini pamoja na YouTube channel yangu inaitwa Kitchen 12. Asante sana.
Unatupata mbashara kabisa